Akithibitisha kisa hicho, naibu wa chifu wa kata ndogo ya Khalumuli Amos Mutembei amehoji kuwa mwanamume huyo wa miaka 41 alipotea wiki 3 zilizopita baada ya kutokea kwa ugomvi baina yake na mkewe, huku mkewe akinyamazia swala hilo bila kupiga ripoti popote.
Akasema ya kwamba alipotea karibu muda wa wiki 3 tangu apotee, ingawaje hajawahi ripoti kwa village elder kwamba bwanake amepotea, wala hajaripoti kwa assistant chief wala kwa polisi. Inasemekana ya kwamba hawajakuwa wameishi kwa amani, wamekuwa wakikombana na bwanake. Even my village elder wamekuwa wakihandle kesi yake for some time.
Inasemekana wakazi wa kijiji hicho walihisi uvundo uliokithiri katika shamba la miwa eneo hili, na walipoingia kutazama wakapata ulikuwa ni mwili wa binadamu.
Siku 2 nasikia harufu. Kufika saa 4 nikasikia tena na seti. Nikaamua wacha niende nitafute, sijui nini alikufia kwa hiyo miwa. Vile nilienda kwa miwa kuangalia, nikakuta ni mtu. Nikaambia wacha nieteko wenzangu. Vile walikuja wakashuhudia pia wakawaona.
Sasa naomba serikali ichunguze, iangalie kitu gani ilisababisha jirani akapatikana kwa miwa. Kuanzia hapa, kwa sababu ni uchungu. Ya, ako na familia, ako na mke na watoto. Na watoto wake ni wadhaifu, wanahitaji msaada.
Kwa mujibu wa wanakijiji hawa, mwili wa mwenda zake ulikuwa umenyofolewa viungo mbalimbali vikiwemo vidole vya miguu na mikono.
Kwa area yetu hii hatukujawahi kuona kifo kama hii, na kimetuhuzunisha sana kuona tu mtu ni mguu mmoja imekatwa, vidole vimekatwa, mkono imekatwa, ukiangalia tu vizuri hata macho haiko. Sasa tumeshangaa sana. Watu walikuwa wanasema pengine ni umbwa. Hapana, huyu mtu aliuawa na sio mahali pale, alikuja tu kutupwa hapo. Na sisi watu wa area hii tumehuzunika na tumeona uchungu. Kwani ni kifo gani hii? Inatakikana security na inatakikana kweli uchunguzi wa hali ya juu.
Wakazi wamelaani kisa hicho na kumtaja mwanaume huyo mkataji miwa katika kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia kama mtu mpole na mpenda amani. Mwili wa mwenda zake ulichukuliwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika hifadhi ya wafu ya hospitali ya kaunti ndogo ya Webuye.
So as we speak now, mwili umetolewa mahali ilipatikana na imepelekwa Webuye mortuary.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kagwang.